Official Lukamba amefunguka namna gani ambavyo aliamua kufunga ofisi yake. Lukamba ameeleza kwamba ofisi yake ni kama iliingia nuksi kwa sababu kuna watu wana roho mbaya sana. Lukamba amesimulia kuwa kuna promota ambaye alimsingizia kesi ya kutaka kumuua, hivyo alitaka kufungwa jela maisha kutokana na kesi hiyo ya kutaka kumuua. Lukamba amesimulia kwamba promota huyo alikuwa na harusi. Wakati ana harusi akamwomba Lukamba aende kushuti. Wakati wa kushuti yule promota akakubaliana pesa kila kitu kwamba atamlipa kama inavyotakiwa na kwa bei za yeye Lukamba. Lakini baadaye yule promota alimwamua kumuingiza cha kike Lukamba na kuamua kumsingizia kesi hiyo. Lukamba anaeleza kwamba alifanya ile kazi bila wasiwasi na alitoa hela yake kwa vijana wengine ambao waliweza kumsaidia katika kushuti hiyo video ya kwenye harusi. Baadaye yule promota alimlipa pesa kidogo, hakummalizia zote. Wakati Lukamba anadai pesa yake, yule promota ndipo akasingizia kwamba anataka kumuua na kumpeleka polisi kwa kesi hiyo ya kutaka kumuua. Hivyo Lukamba akaamua kufunga ofisi yake kutokana na nuksi hiyo ambayo ilikuwa imeingia. Lakini aliyemsingizia kesi hiyo kutaka kumuua ni huyo.